We've got some sad breaking news now. Gospel singer Betty Bayo has been confirmed dead at the Kenyatta National Hospital while receiving treatment. May her soul rest in peace, and full details will follow later. Rest in peace, Betty Bayo.
News just in, really sad news. Gospel singer Betty Bayo is dead. Now, the information we have right now is that she died while receiving treatment at the Kenyatta National Hospital. That's the information we have right now. And of course, more details will be coming in later on.
Webu acheni jokes guys. Ati nini imefanyikia Betty Bayo? Hebu kuweni serious. Can someone confirm? How true is the news? We? Hiyo ni sad.
Majamaa, mimi naomba ni bulanda. Ina ni sad news kitu hiko. So kuna Moroko fulani anajulikana kama Betty Bayo. Ni msanii fulani alikuwa amepiga doba za kisaperi, alikuwa ameshikisha kitu hiko. So ule Moroko bahati mbaya jo amededi akiwa pale Unyato jo akitibiwa. Bulanda. Sasa wasanii wako hiyo mari yako tu hapo nini nini. Nyinyi mnang'am. Ni bulanda. Sad news. RIP.
Can someone check on Betty Bayo's kids? Aki atuambie kama hao watoto wako sawa. Mimi kwanza kama kuna mtu nahurumia ni Sky Victor. Kusema ukweli naye kwa kifo Mungu bana. Mungu hata hukutuhurumia, kifo naye ulituweza.
Guys, another sad Monday. Nimepatana na news za passing on of Betty Bayo. Hata ni customer amekuja akaniambia, jana umeona Betty Bayo amepass, and I was thinking ni rumor za watu. So nikipita pita TikTok ndio nikaona hata Kanyari na bwanake na other gospel artist walikuwa live wakieleza alikufa juu ya leukemia. Guys, I've always told you that life is short and very unpredictable. Live your life to the fullest. Live well with people. Help where you can be able to help. Have time for your family. I am feeling for the children, Sky na the boy. I lost my mom 2018. Nilikuwa mtu mkubwa and our last born was in form 1. It really affected him. Losing a mother is painful. Let us pray for these kids. May God give them strength during this hard time. The mother was strong throughout and healthy. Hii cancer siku moja nao pia itakufa. I'm feeling so sad. I'm feeling so sad because I cannot imagine the pain with the children. I'm speaking that because I wore that shoes and it's painful. It's painful. Losing a mother is painful. But Mungu awape nguvu. That is all that we can say. We pray for them. We encourage them. And may we live knowing that life is unpredictable. Hayo tu kwa sasa.
We've got some few superficial details surrounding the last moments of Betty Bayo. So Betty Bayo fell critically ill last week, and she was taken to a certain local hospital near where she was. But later on Friday last week, she was taken to Kenyatta National Hospital because she was undergoing what you will call excess bleeding. And she's been suffering from a disease, acute mild cancer, which is, in other words, you will call it leukemia. But the doctors at Kenyatta National Hospital tried what they could up to today. So rest in peace, Betty Bayo. And we are really praying for your generations that you have left here on earth, and may God grant your family peace and mercy at these trying moments.
Yo guys, ni Ajo Bidandela hapa hivi and my good friend Dr. Prophet Kanyari amempoteza ex wake ambaye alikuwa mother to the kids. Mimi hata nilikuwa nikifanya fanya usafi hapa but Kanyari ni best yangu, acha nikimbie nione what's happening. Nasikia wako pale Kenyatta. At least this is the high time that we need to give him comfort. So hata mimi acha niache kumaliza, hata sikuwa nimemaliza kufua, but I'll just rush and at least tumpatie pole. Manze, you can comment with love emoji to our dear friend Dr. Prophet Kanyari and pole sana kwa familia ya Betty. Acheni nikimbie huko nijue what's happening.
Breaking news zinatufikia right now kwa studio ni kwamba Betty Bayo, ex-wife to Pastor Kanyari na msanii tajika nchini Kenya, aliyekuwa msanii wa nyimbo za kumsifu Mwenyezi Mungu, nyimbo za Injili, ameweza kuaga dunia.
Yes. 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 Naam.
Betty Bayo ameweza kuaga dunia.
Yes.
Kwa wasiomfahamu, Betty Bayo ni msanii maarufu sana na ni mkongwe katika nyimbo za Injili.
Yes.
Na tusisahau kwamba amepoteza uhai akiwa anaendelea na matibabu katika hospitali kuu la Kenyatta bana jo.
Ni kweli. Na matibabu kabisa, mtu wangu.
Sina good news. In fact, it is very very bad news. Tunaarifiwa ya kwamba muini wĩ gatũ Betty Bayo nĩarĩkia gũtũtiga. Betty Bayo ameenda, tukiuge atia? This world is so, life is vanity, hata sijui. Koma thayũ. Rest well, my sister.
Kenyans are mourning the loss of beloved gospel musician Betty Bayo, whose powerful voice and joyful spirit touched many hearts. On Monday morning, news spread across social media confirming that Betty Bayo, known for her uplifting hit 11th Hour, had passed away. According to Bishop Ben Kiengei, Betty had been battling blood cancer, leukemia, at an advanced stage. He described her as a jovial artist, a mother, and a woman who lived praising God to her final breath. Betty rose to fame years ago with songs that inspired millions. Her passing has left fans, fellow artists, and friends heartbroken, with tributes pouring in from across the country. What's your favorite Betty Bayo song or memory? And how did it touch your life? Read more on tuko.co.ke.
We are here at Kenyatta National Hospital, Private Wing. The spouse, the father of the children, family, and friends to Betty Bayo. We want to tell the members of public that today at 1:03 p.m. we have lost Betty Bayo. It is no longer a rumor, it is the truth. Betty was unwell since last week, and she was diagnosed with acute mild cancer, that is leukemia. But she was suffering from excess bleeding. The doctors tried to do their best. First, she was taken to AKR in Kemburu. She was later transferred here on Friday. The doctors have tried their best, but the will of God has prevailed. We are planning to move her body from Kenyatta National Hospital to KU Referral, and all the other communications and grief will come later. May the life of our dear friend rest in peace and fare thee well, Betty Bayo. We loved you, but God loved you more. You have been a hero. You have inspired many. You sang to us in the hour. We all slept believing that it is 11th hour that God would reinstate your health. But God has done according to his will, and we respect the will of God. Fare thee well, our dear friend, and we love you so much.
Watu wangu, mimi kifo cha Betty Bayo kimeniguza sana sana. Sijawahi lia vile nimelia kifo cha mtu ambaye si wa familia kama vile nimelia kwa sababu ya Betty Bayo. Na wengi wanauliza kwa nini Betty Bayo amekufa, nini kimesababisha kifo chake. Na pia mimi nimepata hiyo taarifa kama vile wengine wenu mmepata, lakini kwa sababu ya wale hawajajua ni nini kimeua Betty Bayo. Betty Bayo amekuwa diagnosed na leukemia. Leukemia ni blood cancer na imekuja kujulikana ikiwa the last days, the last stages, ambapo very little can be done to save the situation. Si ati kuna kitu ngumu kwa Mungu, lakini mambo yote hufanyika kwa Mungu kujua. Kifo chake kimefanya nikumbuke post mbili zake. Moja alipost October 19th, akasema watu wako na vitu mingi mzuri za kusema juu yako, lakini gojea mpaka ufe ndio watasema. Halafu date 23 October, I'm talking about last month, Akasema, "Rest in peace, gone too soon shall not be your portion this year." Nikakumbuka hizo posts, pengine we never know, alikuwa shajua kuna kitu ambacho kinafanyika katika mwili wake. We don't know. We don't know why she posted that. Anyway, we don't know. You cannot ask her any question right now. But those two posts, kuna vile kuna kitu zinasema. Maybe she had felt it in spirit or kuna information alikuwa nayo. You never know. Maybe from the doctor or anything, we can't tell. But all in all, ni kifo ambacho kinashtua sana, kwa maana ni mama ambaye ni mchanga, watoto wake ni wadogo, Sky na bro. Yaani unafikiria hizo vitu mpaka unashindwa kufikiria. But all in all, Mungu anajua kwa nini. Rest in peace, Betty Bayo. Rest in peace, Betty Bayo. It is well. It is well.
Betty Bayo aliolewa, mi bado niko single. Nilikula kula kidogo alafu nikakama haraka. Yaani nikamwaga haraka. Kumwaga haraka aligeuka akaniambia hii ni choo, hii ni choo, hii ni choo, shuka urudi kwenyu, shuka urudi kwenyu, hii ni choo. Nilifukuzwa hiyo siku, nikaanza kujifunza kuzuia. Unazuia, unazuia, unazuia hata kama ni masaa mawili. Na ukinotice umekaa, unamdanganya unamwambia sijakaa bado. Habari ndio hiyo. Ya. Nilikula kula kidogo, kula kula kidogo, nikamwaga haraka. Akaniuliza kwani hii ni choo? Hii ni choo. Kanyari, hii ni choo. Shuka kwangu uende. Nilifukuzwa hivyo. Nikaanza kujifunza kumakinika. But watoto wa Betty Bayo bado niko na wao. Mimi ndio nawalea. Although mama yao alienda, mimi ndio nawalea. Kijana nimempeleka shule nzuri.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada na ma vuta hizo ma.